Wanalibeza swala hili kwamba watu kukusanyika kama hivi wakamswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wao wanaona kwamba ni upuuzi kufanya hivyo. Mara moja nikapita katika msikiti fulani, nikamsikia shekhe anatoa darsa, anasema kukusanyika watu wakafanya madihi nabii sallallahu alaihi wasallam, wakasoma mawalidi hizi, jambo hili ni baya zaidi kuliko mtu, ni bora mtu akae akanywa pombe na akafanya kilevi anachokitaka au kwenda katika disco kuliko watu kukusanyika kwa ajili ya kumsifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hawa ni watu ambao kwamba wamepata hasara. Haiwezekani kwamba mtu akusanyike kwa ajili ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam awe ni mpuuzi, lakini anayekunywa pombe na kwenda katika madisko akawa ana faida. Hawa ni watu ambao kwamba wamepotea. Achilia mbali kumsifu Bwana Mtume sallallahu, watu wamekwenda mpaka wakawasifu ahli nabii. Mmoja akasema Aba Jaafar min ahli baiti nubuwa salatuhum ala almu'minina tuhura. Anasifiwa baba yake Jaafar ibn Abi Talib, anasema Aba Jaafar min ahli baiti nubuwa, baba yake Jaafari ni katika watu wa nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwisho akasema salatuhum ala almu'minina tuhura, dua zao watu wa nyumba ya Mtume kwa waumini ni tohara. Ukapata bahati ukaombewa dua na mtu aliyekuwa katika nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi dua hiyo ndio ni mustajaba. Sasa sembuse watu kukusanyika kama hivi, tukamtaja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha ionekane aliyekunywa pombe anakuwa ni mzuri zaidi kuliko sisi. Hili jambo haliwezekani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, katika surati Al-Imran Mwenyezi Mungu anasema laqad manna Allahu 'ala al-mu'minina idh ba'atha fihim rasula. Aya hii ina mambo mengi. Kipande hichi leo kwamba nikisherehesha basi usiku kucha hapa hapa, laqad manna Allahu 'ala al-mu'minina, hapa hapa basi twaweza tukakesha. Sharifu wanajua kuna mambo mengi yamejificha hapa. Laqad manna, kwa nini imekuwa laqad manna? Watu wa sarfu wanasema hapa hili neno kulikuwa na nuni mbili, manana, ikadhighimishwa nuni moja ikaingizwa katika nyingine, ikawa laqad manna, kwamba ameneemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ala almu'minina, juu ya waumini. Na kwa nini hakusema laqad manna Allahu ala almuslimin? Hakusema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ameneemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ala almuslimina. Hapa napo kuna maelezo marefu, lakini tutosheke na haya mafupi nitakayoeleza kwa sababu muda hautoshi. Laqad manna Allahu ala almu'minina, kwamba yawezekana mu'min, kwamba mu'mini ni lazima awe Muislamu. Tuko pamoja eh? Lakini sio lazima Muislamu awe mu'min. Kwamba ili Muislamu awe mu'min lazima aingie katika toa ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tuko Waislamu wengi, tunao wakina Diamond, wakina Harmonize, wakina nani, wote Waislamu hao, lakini waumini. Kwa hiyo ili uingie katika neema ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam lazima ukubali kutekeleza maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujiepusha na yale aliyoyakataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndio maana akasema kwa ufupi tu, laqad manna Allahu ala almu'minina, ameneemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya waumini wale watakaoamini na kutenda matendo yaliyokuwa mema.
Una sehemu ya kusikiliza
Lakini Muislamu Anaweza akawa ni Muislamu lakini akawa si mwenye kutekeleza maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo utaona kwamba aya hii inatuhimiza tusiwe Waislamu tu, isipokuwa tuwe Waislamu lakini vile vile tuwe waumini kwa kutekeleza maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ameneemesha nini? Anasema idh ba'atha fihim rasula, wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowapelekea wao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yatilu alaihim ayatihi, mtume ambaye anawasomea aya zake, wayuzakihim, na anawatakasa Waislamu na waumini, anawatakasa waumini waliokuwa wanatekeleza maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wayuallimuhum alkitaba walhikma, kisha mtume huyo anawafundisha kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ahadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwisho akasema wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Watu wa nahwu wakasema hii sio in ya shartiya, isipokuwa hii ni in ambayo ni mukhaffafatun min at-takhfif, kwamba innahum qabla an jaa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanu fi dhalalin mubin, kwamba kabla hajaja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam watu walikuwa katika upotevu mkubwa. Kumbuka kutoka Isa bin Maryam mpaka kuja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapa katikati ilipita miaka 570 na kadhaa. Kwa hiyo watu wakarejea katika upotevu, wakarejea katika mambo mbalimbali ambayo hayakuruhusiwa na sheria. Kwa hivyo Mtume alikuja akawakuta watu walikuwa katika upotevu mkubwa. Ndio akasema wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin, hakika walikuwa watu kabla hajaja Bwana Mtume walikuwa katika upotevu mkubwa. Na mmoja katika hao alikuwa ni Umar bin Khattab. Mara moja anatoa kiswa, anasema shaitani, vitu viwili nikivikumbuka vitu viwili hivyo, kimoja kinanihuzunisha, lakini kitu kingine kinanisikitisha, kinanifurahisha. Jambo ambalo lilikuwa lamhuzunisha Umar bin Khattab akilikumbuka, anasema nakumbuka siku moja nilikuwa ninachimba shimo kwa ajili ya kumfukia mwanangu wa kike. Yule mtoto wakati Umar bin Khattab anachimba shimo, mavumbi yalikuwa yakimpiga katika ndevu zake. Yule mtoto wa kike alikuwa anamsogelea baba yake na kwenda kumkung'uta lile vumbi katika ndevu zake bila ya kujua kwamba lile shimo linachimbwa kwa ajili yake. Hapo utaona kwamba walikuwa katika upotevu uliokuwa mbali zaidi, kwamba hali ya kuwa anamchimbia mwanaye shimo na mtoto yule kwa huruma na mapenzi aliyokuwa nayo kwa baba yake akawa anamkung'uta ndevu zile vumbi, kwa sababu ndevu zilikuwa zinachafuka na vumbi. Jambo hili anasema Umar bin Khattab, nikilikumbuka hili na huzunika na kulia. Wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin, hakika walikuwa kabla hajaja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam watu walikuwa katika upotevu mkubwa. Lakini jambo la pili, Umar bin Khattab anasema nakumbuka tulikuwa tunatengeneza miungu ya tende. Anatengenezwa mungu wa tende mzuri mwenye sura ya kibinadamu, halafu wanaabudia. Sasa Umar anasema jambo la kuchekesha ilikuwa tukipatwa na njaa tunakwenda tunamuomba radhi yule Mungu, tunammong'onyoa huku tunamla. Sasa anasema haya ni matukio ambayo yalitokea kabla ya Uislamu. Wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin, hakika watu walikuwa kabla hajaja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa katika upotevu mkubwa. Sasa ikiwa Bwana Mtume amekuja kututoa katika giza la upotevu na akatuleta katika nuru ya imani, kwa nini tusisherehekee? Kwa nini tusikusanyike kwa ajili ya kumsherehekea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Utaona hapa kuna wajibu wa sisi kukusanyika kwa ajili ya kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na yeye mwenyewe Mtume anasema la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nas ajma'in. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoyazungumza habari hizi, Umar ibn al-Khattab alikuwepo katika majlisi hiyo, akamwambia la anta ya Rasulullah ahabbu ilayya min kulli shay'in illa nafsi. Mtume anasema hawezi akawa muumini wa kweli mmoja wenu hata akuna ahabba ilayhi, mpaka mimi nipendeze zaidi kwake yeye, min walidihi, kuliko anavyompenda baba yake, wa waladihi, na kuliko anavyompenda mtoto wake, wanasi ajmain, na kuliko anavyowapenda watu wote. Mtu akisikia maneno haya kama hajui falsafa yake ni nini, ataona ifikie sasa mtu asimpende baba yake, asimpende mama yake, asimpende sijui mtoto wake, ampende Bwana Mtume. Falsafa yake ni kwamba mzazi wako anatakiwa awe habiba nas, asiwe ahaba nas. Akiwa ahaba nas, kuna wakati utaweza ukayaacha mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu tu mzazi wako ni ahaba nas, anapendeza zaidi kwako wewe, na tunaambiwa innal muhibba liman yuhibbuhu muti'u, kwamba hakika mwenye kupenda kwa yule anayempenda analazimika amtii. Sasa ukawa ni ahaba nas ni baba yako, na maana kuna wakati atakuamrisha mambo yanayokwenda kinyume na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukafanya toa katika hayo. Kwa akasema hata akuna ahabba ilayhi, nipendeze zaidi kwake yeye mtu, sio mimi nimezungumza. Mtume asema mimi nipendeze zaidi kwa mtu yoyote yule kuliko anavyompenda baba yake na kuliko anavyompenda mtoto wake. Ukiwa na mapenzi ya hali kwa Bwana Mtume, basi hata mzazi wako unampenda vipi akikuamrisha jambo linalokwenda kinyume na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa yeye sio ahaba nasi ilaika, lazima utayakumbuka maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na utayafanyia kazi ya Mtume, utaacha kuyafanyia yale. Umar aliposikia maneno yale akasema, la anta ya Rasulullah ahabbu ilayya min kulli shay. Mtume, wallahi na apa kwa Mwenyezi Mungu, wewe unapendeza zaidi kwangu mimi kuliko kitu chochote kile, illa nafsi, isipokuwa nafsi yangu naipenda zaidi. Na Umar bin al-Khattab aliyasema haya kwa sababu Mtume hakuitaja nafsi pale. Tunatakiwa tuwe katika hali kama hizi za kumpenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili ipatikane yale mapenzi ya kweli katika kuyatekeleza maamrisho yake aliyoyatoa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wallahi tunafanya mawalidi hizi hapa Mkenge, kuna maulidi nyingi tu. Kuna maulidi ya Sheikh hapa, kuna maulidi ya Alhaji, kuna maulidi ya Azali ambayo ilikuwa soma kwa haya makubwa pale, kuna maulidi inafanyika Ruhande, kuna maulidi nyingine inafanyika Ruhande kwa Sheikh Abdul. Mawalidi hizi sisi ambao tuandaa mawalidi hizi tubadilike sisi kwanza. Kama sisi tunasoma maulidi halafu hatubadiliki, wafuasi wetu wataona wale wanasoma maulidi lakini wenyewe wazinifu, lakini wenyewe wanafanya hivi, itakuwa ibra na mazingatio haipatikani. Tumeelewana jamani? Sisi ambao tunaandaa maulidi hizi kwanza nafsi zetu ziwe safi, tufanye mawalidi hizi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, tufanye mawalidi hizi kwa kumsifu Bwana Mtume kwetu, tusiingize kwamba maulidi yangu mimi ionekane hivi, sijui ya fulani ionekane hivi. Tukienda katika usulubi kama huu, maulidi hizi zitakuwa hazina faida kwetu sisi kabisa, hatupati faida. Innama al-a'mali binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Mtume alipokwenda Madina, kuna watu walikwenda na nia nyingine, akabainisha Bwana Mtume, yeyote aliyehamia Madina kwa kumfuata mwanamke kwamba ana mapenzi na nini, hana kitu. Kwa hiyo na sisi tunaandaa mawalidi hizi, tuzifanye mawalidi hizi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili makasidi yaweze kupatikana. Tuko pamoja jamani? Lakini jambo jingine kwa kumalizia, maana muda hautoshi, kuna kina Sharifu watakaozungumza hapa. Anasema Mwenyezi Mungu, wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Aya hii lau kwamba itatumika aya hii peke yake, basi watu wote tutakwenda peponi. Maanake nimekusanya mambo mawili: kutekeleza maamrisho na kujiepusha na makatazo. Basi.
Wama atakum rasulu fakhudhuhu, alokuleteeni Bwana Mtume kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fakhudhuhu, yachukueni muyafanyie kazi. Wama nahakum anhu fantahu, na yale aliyokukatazeni katika yale maharamisho aliyoyaharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi fanyeni haraka kuyahama hayo kabla hamjaondoka katika marhala hii ya kidunia, kwa sababu kila mmoja anajua kwamba ipo siku moja ataondoka katika maisha haya mafupi ya kidunia. Kwa hivyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ujumbe mfupi huu, kila mmoja ayachukue haya ayaingize katika maisha yake na ayafanyie kazi. Kama si mtu wa ibada, basi jitahidi kuingia katika ibada. Kila mmoja atahesabiwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mujibu wa matendo aliyoyafanya katika ulimwengu. Kama ulifanya kheri utakuta kheri, na kama ulifanya shari utakuta shari. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, maneno mazuri, maneno elekezi, maneno yenye faida.